Zimeruhusiwa na Rais Mwinyi, na kama zimeruhusiwa basi acha zipigwe. Zinapigwa visiwani Zanzibar, na miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni siku hiyo ni pamoja na Ali Mkojani kutoka kwa kocha Machatu ambaye atacheza na Anwari Mlawa kutoka Tanzania Bara. Mambo vipi?
Safi kabisa, namshukuru Mungu.
Uko poa? Mbona kama umepoa poa hivi?
Yaani nina hamu ya huu mchezo leo kesho, sababu nina ugwadu haki ya Mungu na uchungu.
Una ugwadu.
Yaani na uchungu alionifika. Ni historia kubwa sana ambayo kwa naenda kuika ndani ya ulingo. Yeah.
Watu wanaweza kuwa wanakusikia sikia tu Ali Mkojani kutoka Zanzibar, Ali Mkojani kutoka Zanzibar, lakini hakuna mtu amepata nafasi ya kukujua vizuri. Uko hapa mwenyewe. Hem, tuambie, tupitishe kidogo kwenye safari yako ya namna gani ulianza ngumi na hayo maumivu ambayo umeyapata, kocha akasema umenyimwa nyimwa pointi zako na vitu vingine kama hivyo. Tupitishe kidogo kwenye hiyo safari yako.
Safari yangu kweli ni ya mbali sana kwa sababu ndani ya mwezi wa 4 nilienda Uganda, kaenda kupambana. Yaani huko ndiko nilikoanza uchungu wa ndani ya ringi. Nilivyoenda kule ilikuwa pambano, yani nilicheza raundi 8. Raundi 8 zile nikamaliza. Lakini ile mtu kwao ni ngao na mtu kwao anatunzwa. Basi jamaa akatunzwa, nikapewa ushindi ambao kwa hauna maana. Na nimempiga mpaka kufika wakati kapasuka haoni. Rifa anasema, Rifa anataka kuvunja pambano, makamisa walo nje amwambie usivunje pambano kwa sababu hauwezi mgeni wetu, huwezi mwenyeji wetu si akapigwa. Yaani huko ndiko nilikoanza uchungu. Na tarehe 25 mwezi wa 8 ule, mwezi wa 9, mwezi wa 7 nako ilikuwa ni vile vile. Sasa hizi kiufupi pambano lote ninaloikiwa, yaani nina hasira sana, sitamani mtu wowote kumaliza raundi anayepambana na Ali Mkojani.
Kwa hiyo hasira zako zimetokana hasa na mapambano yako ya nje.
Hasa mapambano yangu ya nje na ya ndani kabisa, juzi ndo nilofanyiwa. Kwa hiyo kumbe
Juzi umefanywa na nani juzi?
juzi tarehe 27 nilicheza hapa katika ufunguzi wa Zanzibar. Shampiga mtu lakini mpaka yani mtu mpaka afe ulingoni ndo mimi napewa, yani ndo mtu anakufa ulingoni ndo mimi napewa ushindi. Sasa niligundua lile nikajua, kumbe mpaka mtu nimuue mtu uwanjani. Basi sawa, maafa anajitokeza, sababu usitegemee kwamba mtu huyo anaweza akamaliza pambano. Yaani kivyo vyote, iwe usiku iwe mchana, iwe jua iwe mvua, iwe joto, hasa kipindi kama hiki kama kia joto.
Iwe jua iwe mvua.
Yaani mtu huyo nakwambia anakufa ndani ya uwanja, ndani ya ulingoni. Sitegemee mtu kumaliza. Na nikimaliza sidhani kama naweza nikaendelea ngumi huko. Yaani mtu una hasira naye.
Kwa hiyo wewe Anwari Mlawa umemwona ni mpinzani wa namna gani? Kwa nini unahisi kwamba hizo hasira zako zote basi kwake ndo sehemu sahihi kabisa ya kuzimalizia? Unadhani na yeye itakuwa rahisi kwake kukubali wewe kumalizia hasira zako?
Anwani Mlawa mimi si mdharau sana kwamba hajui kuana, hajui kupambana. Anajua, lakini wote aliopambana nao ni watoto. Na ili uamini kama ni watoto, hana hata rekodi yoyote, kwa sababu zaidi ya mahesabu tu kama amepigana mapambano 6 akashinda 5 ndo alionayo.
Ana KO nyingi.
KO na KO 3 tu, na mimi na KO 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kwangu mimi ni mdogo sana. Alafu hata ukiangalia kwenye rekodi ya dunia, yeye hayumo. Mimi kilo 60 na niko nafasi ya 7 katika mabondia 1000 Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa akipigana mimi kwake yeye ni umaarufu, asipopigana na mimi ndo hapati umaarufu, kwa sababu hajawahi kupigana na mtu maarufu. Kwa hiyo kwake yeye ni historia kupigana na Ali Mkojani, kwa sababu mimi ni mtu maarufu. Tuache umaarufu wa Zanzibar, ni maarufu wa kwenye dunia, kwa sababu hata wewe kwenye rekodi, mimi kwenye rekodi Tanzania nzima kwenye mabondia 1050 mimi niko nafasi ya 7. Kwa hiyo mtu huyo kupigana naye, kupigana na Ali Mkojani ni umaarufu tosha kwake yeye, kwa matayari kapigana na bondia, ni mtu ambaye kwa anajulikana, si mtu ambaye kwa hajulikani, kimaana anajulikana mpaka kivitendo. Kwa hiyo namkaribisha Zanzibar aje, lakini sidhani kama anaweza akarudi na ushindi.
Kule bara wanasema nyie mnakula urojo, mmelegea, wachovu wachovu. Lakini nyinyi huku mna slogan yenu mnasema umaarufu wao.
Umaarufu wao ngumi kwetu sisi, kwa sababu kwani kusema hivyo, urojo ni biashara, urojo tunauza na wanaonunua ni wageni. Mzaliwa anakunywa tu wewe, kwa sababu wewe ni kitu cha kawaida, lakini mgeni yeye ndo ananunua.
Yaani afika wakati mpaka kwenye boti anaingia nao kwenda nao Tanzania. Sasa sisi kwetu sisi ngumi zipo na zilianza zamani, ila tu alikuwa hatuna uhuru huo wa kuzitoa hadharani. Kwanza tumpongeze rais wetu Hussein Mwinyi kwa kuturuhusu ngumi. Natumaini atafurahi na twamuomba atuletee mabondia kutoka nje ya nchi, si Tanzania, kwa sababu Tanzania si tushapita mote. Kwa hiyo kwetu sisi hata kama alikuwa huu mchezo umejibana, lakini sisi alikuwa tunapambana nje na tunajulikana. Na timu Machatu saizi Zanzibar hii ndio inajulikana. Hakuna jimu yoyote ambao kuwa yani katika bondia wote utakayetafuta yuko ambaye kwa ale juu ni timu ya Machatu pekee. Wanaobaki hakuna hata mmoja mwenye rekodi.
Nimesikia sikia story pale kuhusu Ibrahim Class, sijui nini nini. Nimesikia sikia kidogo. Nipitishe huko. Kwenye class, kwa class na kwenye nini kilitokea?
Kwenye klasi alikuwa kuna pambano nimeandaliwa mimi na yeye. Ila kuna watu waliingiza huu mdomo kwamba yani yeye kapewa salamu. Bana Mkojani ukiendana naye ni mtu ambaye kwa anaweza kukuvunjia rekodi. Sasa kivyovyote huyu mtu sikubali kupambana naye. Na kweli kanikataa kwa sababu alijua kwamba timu ndio pambana nayo ni timu pinzani na timu ambayo iko juu Zanzibar hii. Kwa hiyo katafuta timu ambayo kwa haina ubora wowote. Na pambano lao lilikuwa la mchongo. Mimi sidhani kama alikuwa ni pambano la mashindani. Na endekuwa yupo tayari kupambana na mimi, natumaini Dar es Salaam endekuwa ishazima chini.
Kwa hiyo Class pia akija huko anakalishwa.
Klasi akija huko anakalishwa, natumaini hivyo. Ni bondia mzoefu, ni bondia mzuri, lakini siku zote tunamsema, tunasema uzoefu unaishia Dar es Salaam. Ukija Zanzibar hii na ukiwatafuta mabondia ambao huko ni wakubwa, urudi huwezi ukarudi na ushindi.
Kwa hiyo Class bwana wakampa taarifa zako. Bwana huyu Ali Mkojani wanataka kupigana naye, huyu ana balaa kivumbi.
Yaani kaambiwa, na ndio maana yeye hakutaka tena upinzani na mimi.
Kwa mara ya kwanza alikubali.
Mara mwanzo alikubali
Tapigana na mkakubali mkasaini kabisa au
kusaini, hajataka kusaini kwa sababu kabla ya kusaini kulikuwa na wachokozi wamejitokeza. Yani wamejitokeza kwenye pambano hilo. Bwana mtu ende pigana naye ni mpinzani. Kwa kama ni mpinzani mzito, Zanzibar ile ndiyo ambayo kwa bondia wanaomtegemea. Mimi nikupe tu siri moja, Zanzibar hii mabondia wako tele wazuri, ambao kuwa wapo wanajua, lakini Zanzibar hii hakuna storia bondia wowote kuifika storia yangu. Kwa sababu mimi kwa Zanzibar hii kama ingekuwa kuna urahisi wa ngumi Zanzibar, basi mimi ningekuwa mimi ni wa mwanzo.
kutoka kwa rais wa ngumi Zanzibar.
Zanzibar nategemea kuwa rais wa ngumi ya Zanzibar. Maana kama watajitokeza mtu ambaye kwa kushindana mimi kimashindani ya halali, namkaribisha.
Kwa hiyo Mkojani, kwa tafsiri hiyo ni kama nini kinakukwamisha? Yaani kuna namna kama unacheza vizuri kama ambavyo unazungumza, una rekodi dunia, box ranking wanakufahamu na vitu vingine kama hivyo. Ni wapi unahisi unakwama ili kufika kule unapotaka?
Kwanza tukiacha kwa nizungumzie kuhusu majaji. Majaji unapoandaliwa pambano, majaji wana watu wao, kwa sababu ngumi ya tarehe 27 si wa kukaa kama mimi nisipewe ushindi. Hata kama alikuwa wanamtangaza wao kwamba ni bondia mdogo anajitokeza sasa. Kwa hiyo kiufupi majaji nao wanachangia mchezo kurudisha nyuma, na hata mimi kurudisha nyuma. Kwa sababu mchezo uliopita tarehe 27 si wa kufanywa jinsi nilivyofanywa mie. Nimempiga mtu mpaka nimemaliza raundi. Mtu kaanguka hata hakuhesabiwa, hata anafutwa glavu ambaye hata amedondoka. Na maonyesho yote kwamba mtu yote siku zote anaposhinda huonyeshwa rekodi zake. Mimi nilopigwa ndo zinaonyeshwa rekodi zangu kwamba nimempiga bondia. Lakini yeye kanipiga mimi, hana rekodi yote alioneshwa yeye kwamba yeye ati mimi kanipiga. Lakini isitoshe anaonyeshwa yeye kwamba yeye kapigwa na yeye ndo alopewa ushindi. Kwa hiyo pekee na majaji naomba kwamba waone mchezo kwamba mchezo ni wa haki, kwa sababu mtu anajitolea, anatoka jasho damu, na kwa kupambana kwa mujibu wa yeye mwenyewe kufika ndoto yake mbali. Lakini natumaini baadaye wanatuvunja moyo hata si mabondia tunapambana. Naomba majaji wawe makini katika si pambano langu, tupambano lolote, kwa sababu si mabondia tunaumia. Iko siku tunaweza tukampiga hata rifa kwenye ulingo. Yaani kwa kupitia ule uchungu jinsi mtu unavyomfanyia, inafikia wakati mpaka Rifa atapigwa yeye ulingoni. Baada ya kucheza na mchezaji, mtu atacheza na rifa. Kwa nini rifa kaamua maamuzi yale? Alafu baadaye kama kulaumiwa utalaumiwa baadaye, lakini wasipokuwa makini, natumaini mtu rifa tutampigia uwanjani. Rifa kama rifa natangaza. Wowote rifa asipokuwa makini na kuchezesha mchezo huu wa ngumi, basi la kumfika rifa ipo siku atapigwa ngumi uwanjani na atanyoka yeye.
Wanakusikiliza lakini kupitia Bongo Boxing Safari.
Ndio wanasikiliza.
Marefali, viongozi wanakusikiliza.
Naomba wanisikilize kwa makini, si watukani, ni wazee wetu na tunawaheshimu. Lakini wasipokuwa haki ya kuamua mchezo mzuri, ipo siku rifa anaweza akalala yeye ulingoni na familia yake baadaye itajuta, kwa nini nimekwenda kukaa rifa. Kwa hiyo naomba wazee wetu rifa, marifa na majaji wawe makini kwenye kuamua pambano, wasipitishie rushwa ya shilingi 10,000 na uhai wa mtu, kwa sababu mtu katoa uhai wake kwa ajili ya kupambana. Wewe leo unauza pambano kwa shilingi 50,000 tu, alafu bondia yeye tayari kushampa wakati mgumu kwenye mchezo wake. Kwa hiyo kiufupi tunapata mateso makali tunapoona rifa kaamua mchezo ambao kwa sio haki, kwa sababu ila kuna posho ya shilingi 50,000 kapokea. Sasa sisi kama mabondia tunawapa onyo makocha wawe makini, marifa wawe makini, kwa sababu ipo siku kocha rifa anakufa uwanjani, kwa sababu unafika wakati rifa anapigwa yeye ngumi ananyoka yeye.
Kitu gani unatamani kumwambia Anwar Mlawa? Ni mpinzani lakini mchezo ni fair play. Tunacheza alafu baadaye maisha mengine yanaendelea. Ni burudani, ni kazi na ni burudani, sio vita wala sio uadui. Kitu gani unatuma salamu gani kwa Anwar Mlawa? Anakutazama sasa hivi kupitia Bongo Boxing Safari.
Anwar Mlawa kifupi kwa ni naweza kusema kwamba hata kiumri ananizidi kidogo, kwa jinsi nilivyomuona leo pambano lake la mwisho alilocheza. Kiufupi mimi ni kaka yangu, lakini ngumi haina ukaka. Na kama ulivyosema kwamba ngumi ni rafiki. Ngumi ni rafiki mkiwa nje ya ulingo, lakini mkiingia uwanjani si urafiki tena. Urafiki unakuja kwenye kumaliza game. Hata kama umezimia, yeye bondia anaenda kukumbatia kwa kuonesha ule undugu. Lakini ngumi haina undugu. Ngumi ukikubali kuana, sema umekubali kufa. Ngumi ni kifo. Ngumi sio rafiki. Na kama uamini ngumi sio rafiki, nchongie ulingoni bondia mwenzangu. Lakini nikwambie, nikupe hai tu, karibu Zanzibar. Wala si kwa sababu nazungumza maneno haya ukaghairisha pambano, hamna. Huu ni mchezo tu wa kawaida. Kifupi mimi nikukaribishe tu, karibu Zanzibar, welcome to Zanzibar, tunakukaribisha.
Kitu ambacho natamani kuambia mashabiki wako, nimeona hapa sokoni una vibe, una kijiji chako. Mechi imeshatangazwa na vitu vingine kama hivyo, natamani kuambia nini?
Kifupi mashabiki wangu ni wengi, ni wazuri na wote wananipongeza, hasa timu Machatu, kwa sababu hapa tupo sokoni kwenye kasiri ya Machatu Boxing. Kwa sababu hapa kama ulivyoona vibe hii, tupo sokoni. Kwani tumekuleta sokoni? Sokoni ndipo panapo vibe kubwa ya kocha wetu Machatu Boxing, na ndio maana tumekuleta hapa. Tuna jimu yetu fukwe chini huko ndani ya mtoni, upande wa mtoni. Lakini tumekuita hapa kwa ajili kwamba ujione vibe yetu, uhakikishe kwamba tumejipanga. Yaani hatujajipanga hata kingumi, hata mashabiki tumejipanga. Na niwape hai wazee wangu waliopo Kojani, sababu mimi mwenyewe ni Mpemba na ni Mkojani. Kwa hiyo wadau wetu wa Kojani wote wapo, natumaini kwamba Mkojani wanamkubali, na si ndani ya Zanzibar, hata nje ya Zanzibar Mkojani wanamkubali na yupo kuwakilisha taifa la Kojani.
Na nani baada ya Mlawa unatamani kuendelea naye? Yaani baada ya Mlawa shughuli yake kuisha, umepigwa au umempiga au umetoka sare, kwa sababu ndo matokeo ambayo tunayatarajia matatu, aidha umpige akupige au sare. Nani unatamani tena kupanda naye ulingoni?
Nipakutana naye tena, yupo bondia ambaye kwa anaitwa Saleh Kasim. Saleh Kasim nilipambana naye taifa, lakini nimpe hai tu rafiki yangu kwamba kupambana, kwa sababu pambano langu mimi na yeye ilikuwa ni pambano la ubingwa. Kwa hiyo kurejea pambano si bifu. Kuna mabondia tele ambao kwa wanapambana na wanarejea.
Kwa Ndio unamtamani huyo.
Kwa hiyo namtamani bondia mwenzangu, alinipiga kipwenti.
Alikupiga hiyo.
Kwa hiyo na alikuwa ni pambano la ubingwa.
Hilo ulipigwa kweli lakini.
Nilipigwa kwa sababu ni matokeo ya majaji yashajitokeza. Kwa sababu jaji akishaamua kuamua pambano, hata ufanye nini huwezi pambano likarudia tena wakati lishamuliwa limeamuliwa. Kwa hiyo mimi natamani huyu mtu Saleh Kasim nirudiane naye tena. Kwa sababu kwani kachukua ubingwa hataki turudiane? Sasa ni kitu ambacho kuwa hakieleweki, kwa sababu si bondia mimi tu Ali Mkojani ambao anamtamani yeye. Wengi ambao kwa wapo walipambana na walirejeana pambano. Twaha Kiduku na Dulla Mbabe walianza Mwanza mpaka wakamalizia Dar es Salaam, na pambano lilirejewa na watu wamemaliza na watu wanaishi. Kwa hiyo mimi yeye, yani mimi kutaka pambano kurejea si ugomvi, ni haki yangu kama bondia kutamani yeye, kwa sababu sijaridhika na matokeo aliyojitokeza, na ndio maana namtaka Saleh Kasim turudiane tena hadi tumalize.
Aje mmalizane kiporo kipasho
Yani sidhani kama, kwa sababu mwezi wa nyuma uliojitokeza huko tulimtaka lile pambano, kiufupi wasikubali, lakini simwambii kwa kupitia kwa manibifu, yani ni mtu ambaye kwa roho yangu imesafika na wala sina kinyongo naye, lakini natamani huyu mtu nirejeane naye ili pambano. Yani leo kesho hiki kitu mimi hiki kitu kinaniuma nakitaka. Sasa nimpe salamu tu. Bwana, mimi kwa moyo mkunjufu kabisa natamani turudiane tena ili pambano. Kama unanisikiliza unisikilizi, kaa muda uangalie kwenye TV, ili mradi
kwenye Bongo Boxing Safari.
kwenye Bongo Boxing Safari ili usikize tangazo langu na ulizungumza. Bwana Saleh Kasim, nakutamani turudiane tena ili pambano, wala sina bifu yoyote mimi na wewe. Ila ni haki yangu kama bondia kumtamani bondia mwenzangu. Hizi ni biashara, tuambie mapromota na mapromota wako tayari, na itakuwa ni vibe tena kubwa. Kama ni dabi ya Simba na Yanga, hii inaweza ikajitokeza kwamba ni dabi ya Simba na Azam na Yanga.
Dabi tatu hizo.
Dabi tatu hizo. Kwa hiyo tuwaache mapromota ili pambano walijitokeze na waliike. Mimi na wewe tuona michezo tu.
Kila laheri Ali Mkojani, na nikutakie mchezo mwema Novemba 24.
Asante.